Itawaumiza. Sisi hatujavaa majombo, tunavaa mabuti kwa sababu tunajua Igalako kuna mitalo, kuna mifereji. Lakini cha ajabu soko limekaa juu ya matope. Bado mnaendelea kuipenda CCM? Hiyo ndio sababu mojawapo ya kuikataa CCM. Zipo nyingi, naanza moja moja moja. Lakini cha pili, Igalako, mimi nilikuwa diwani miaka 5 iliyopita. Nilikuwa diwani miaka 5 iliyopita, jiji la Mbeya, jiji la wajanja kabisa. Nikawa meya miezi 3, meya wa historia. Lakini nimeambiwa vitu vya ajabu sana. Wenye viti na serikali zenu za vijiji na madiwani wenu wanavunja sheria kwa makusudi. Kwanza, michango isiyokoma. Nasikia michango ni 20,000 20,000. Alafu mmechanga 20,000 20,000, hata choo hawajajenga. Ila nyie jamani, majizi nyie, hata aibu hamuoni. Hata aibu hamuoni yani. Uchangishe hela kwanza kubwa, alafu uidumbukize mdomoni, hata shimo la choo usichimbe. Na nyie wananchi bado mnaendelea kutoa michango. Kwani mkikataa watawafanya nini? Mnaogopa ofisi za watendaji? Mimi nilikuwa na miliki watendaji naongea hapa ni diwani wa kata. Hilo la kwanza. Lakini la pili, michango inayotolewa hawapangi viongozi wa serikali. Inatakiwa mpange nyie wenyewe wananchi kufuatana na uchumi wenu mlionao, lakini kufuatana na bajeti mlioletewa. Lakini ingawa kunaonekana utaratibu huo haupo, mnaogopa watendaji wa vijiji. Mimi kwangu nilipoingia udiwani nilikuta michango ya kipuuzi, hii inaitwa michango ya kipuuzi ya kikandamizi, 10,000, 15,000. Lakini nilipoingia mchango ulikuwa ni bukubuku, ili kila mmoja atoe aguswe. Baada ya kutumia elfu moja moja hiyo, mnarudi tena kuchangisha kama ni bukubuku. Sasa nyie huku Igalako huku na wenye viti, kama mnanisikia, punguzeni uwizi na udikteta uliopitiliza. Maana nasikia Kigoma mnawapeleka ofisi za watendaji. La pili, nasikia huku kwenu huku viongozi wenu hawana ustaarabu, hawana ubinadamu. Ukibeba gunia moja la mahindi ukilifikisha nyumbani, wanadai kodi, wanadai ushuru. Huo ni ujinga nyinyi wenye vitu vya serikali za mitaa, ni ujinga uliopitiliza. Mwananchi amevuna debe moja, gunia moja, kafikisha ndani, wewe unakuja unadai ushuru. Ushuru unatakiwa utozwe sokoni na wale wafanyabiashara wakubwa kwenye magari. Sio mtu aliyelima chakula mnamtoza ushuru, mnaonea wananchi. Hicho kitu kikome, na kisipokoma tutarudi tena kuwafanyia operation bila ganzi. Tusipokoma hicho kitu, tukija tena tutawafanyia operation bila ganzi. Hapo sasa tutaita na vyombo vya habari ili tuwasaidie wananchi wa Igalako. Lakini la tatu, kama mna diwani wa halmashauri ya Mbarali wa kata hii ya Igalako hajaizungumzia mikopo ya vijana, akina mama na walemavu 10%, huyo hafai kuwa diwani. Hafai kuwa diwani. Diwani nitakiwa zungumzie, na huo mkopo unaosema ni mapato ya 10% ya halmashauri ambayo vijana wanakopeshwa bila riba. Yaani halmashauri kukusanya milioni 200, nyinyi ndio mkopeshwa milioni 20 kwenye kata yenu. Lakini kama hawazungumzii, na najua hawezi kuzungumzia, hawafai kwa madiwani wala kwa viongozi wa serikali. Hilo la pili. La tatu, tunawaambia siku zote CCM ina wenyewe. CCM ina wenyewe. Lakini wana CCM na wananchi wenzangu, kuna watu hawaelewi, wanadhani tunawatania. Nyie mnamjua Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha. Saizi mtoto wake ana miaka 8, anafunguliwa gari, anapigiwa saluti. Tafsiri yake chama cha CCM ni chama cha kifalme. Yaani mtoto badala ya kwenda shule kusoma, ana miaka 8 au 9, amepewa cheo cha mwenyekiti wa chipukizi, amepewa shangingi, anatembea shangingi, anafunguliwa mlango hivi, wanampigia na saluti. Sasa mjitafakari.
Support CCM. Mtoto wa Slaa na ikapewa shangingi, yeye Slaa. Babake ni waziri, mtoto naye amepewa cheo, analipwa posho, anapigiwa saluti, kapewa na shangingi. Kwa hiyo na Igalako mjitafakari. Sisi tumewaletea Injili, lakini Injili kuipokea au kuto kuipokea ni ya kwenu hayo. La nne, tena kwa mtiririko ili mnielewe. Tanzania miaka 62 ya uhuru, kila kitu ni shida. Sukari shida, chumvi shida, sabuni zimepanda bei shida, nauli zimepanda bei shida, bado mnashangilia CCM. Haya, mjini sawa, tuna bahati na tunaongoza na Chadema miaka mingi, ndio maana tuna maendeleo na lami zipo za kutosha, lakini na kwenyewe shida, kila siku viraka. Yaani CCM hamna kitu ambacho wanafanya kiwe kamilifu 100%. Haya, saizi maisha jenereta miaka 62 ya uhuru, umeme shida, maji shida, bado mnaishangilia CCM au mna sababu ya kushangilia CCM? Lakini inawezekana ni mchaguo, ina maana hata kuchagua hamjui. Hebu angalia kajezi kangu ka Chadema kalivyo kazuri, 20,000 kanauzwa haka. Hao walionunua wamenunua 20,000, 17,000, 18,000. Tujezi twa CCM tumepauka, rangi yake mbaya. Chagua na jezi nzuri basi. Na chenyewe hicho mnashindwa kuchagua jezi hata nzuri. Na wasengenya huo. Unaona kama naonea. La tano. La tano ndugu zanguni. Elimu. Elimu na yenyewe imekuwa shida. Elimu imekuwa shida. Watoto wa Marekani au watoto kuanzia Kenya kwenda huko hawafundishi kuchora katuni. Hawafundishi kwamba mtu alikuwa nyani zamani. Hivi nyewe mnaamini kwamba mmewahi kuwa nyani? Sasa kama tunafundisha kwamba mtu aliwahi kuwa nyani, tafsiri yake tunamtukana Mungu aliyetuumba. Kwa elimu nayo kwa chini ya kiwango. Lakini mwisho kabisa, mimi na ugomvi na watu watatu. Nina ugomvi na watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, walimu na polisi. Waliotusababisha matatizo haya, kundi la kwanza kabisa ni watendaji wa vijiji, kukata majina ya wagombea wa Chadema kwamba hawajui kusoma na kuandika, kukata majina ya wagombea wa Chadema kwamba hawajakidhi vigezo. Sasa tunauliza watendaji, kikokotoo kinawahusu akiwahusu? La pili, mshahara mwapandisha toka mmeanza mmechakachua, hamjapandishwa. Kwa hiyo na nyie watendaji mjiongeze. Sisi hamwezi kuwatetea nyie wenyewe, mnahitaji kutetewa. Uchaguzi unaokuja, tendeni haki. Wapendwa na Igalako wachague wenyewe viongozi wao wanaowataka. Lakini la pili, walimu wameongezea kikokotoo, wamewazaidia kishikwambi cha 50,000. Walimu mnahangaika navyo, mnabonya bona njiani, mtagongwa na bodaboda. Acheni kuiba kula. Hivyo vishikwambi vyenu havitusaidii chochote, havitusaidii chochote. Haya, jana nimesikia walimu ni wakuu wa shule, sijui wale ambao wana akili kabisa, wanasema tunamchangia rais achukue fomu ya urais Mama Samia. Yaani Mama Samia haja kuongeza posho, Mama Samia haja kuongeza mshahara, Mama Samia amekunyima posho, alafu leo namchangia hela kuchukulia fomu. Mama Samia ndio rais anayechukua mshahara mkubwa, ana mahela amejaa begi, alafu wewe mwanangu watoto wanalala njaa nyumbani, unachanga eti hela kumchukulia fomu Mama Samia milioni 1 sio na 600,000. Akili zipo kichwani kweli nyewe walimu? Yaani Mama Samia amenunua goli la Simba moja, goli moja milioni 15. Magoli matatu milioni 45. Sasa leo nyewe walimu sijui wakuu wa shule mnachanga, mtu anayenunua goli milioni 20 mnamchangia hela kwenda kuchukua fomu. Lazima mjitafakari walimu wenzangu, lazima mjitafakari. Cha ajabu napewa kishikwambi, kwapa zitaanza kunuka kwa ajili ya vichikwambi vile. Waongeze posho kwa nunua mwenyewe kishikwambi. Kishikwambi mimi mtoto wangu anachezea nyumbani kule. Sasa leo unapewa eti kama zawadi ya uchaguzi. Lakini la tatu, huu ujumbe utafika tu.
Lakini kwenye kundi hili hatuwezi kukosa askari hata mmoja. Polisi na nyie mnatia aibu. Na polisi nitakiwa liheshimike na wananchi, kwa sababu kazi yao ni kulinda mali za wananchi, raia na mali zao. Lakini cha ajabu mmekuwa majizi na mnashiriki kuiba kula. Polisi mbadilike, hatuonei. Ni wadogo zetu, wajomba zetu, kaka zetu. Lakini mbadilike, uchaguzi ukifika msiibe kula, kwani ni taratibu na sheria. Haya, tuwaulize, posho muongeze. Kikokotoa kiwahusu. Hata uniform amesahau kuwanunulia mpya. Kwa polisi na nyie mbadilike. Tunajua mbinu zote za kuiba kura na mmeteza kweli 2020, lakini mnapaswa kubadilika kwa maslahi mapana ya kizazi hiki. Ina maana mmewadhulumu mpaka watoto wanacheza kwenye matope hapo. Unadhani kuna mtu anapenda mtoto wake avae yebo kuanzia asubuhi mpaka jioni? Wametusababishia CCM. Matatizo yote mnayaona haya ni CCM. Hakuna chama ambacho kimewahi kuongoza nchi. Nadhani mnapenda mwanangu ashindie shati wiki nzima. Ulioangalia watoto wa waziri kama anashindia shati nchi nzima. Kwa matatizo yote haya ni CCM. Mnadhani akina mama mnapenda kupanga nyanya hapo kwenye mabanzi humo? Soko ndio lile la kisasa, limejengwa vizuri. Ukienda sokoni umevaa nguo yako vizuri. Kama mwanaume umechomekea, kama mama umevaa vitenge vyako vizuri. Lakini akina mama mnakuja hapa, ikianza tu mnatafuta mabuti ya kwanza. Haya yote matatizo ya CCM. Na namna pekee iliyobaki ni kuikataa CCM ili maisha yetu yabadilike. Makamanda peoples. Peoples. Kuna watu mnadhani labda tunapokuja hapa hatuna kazi za kufanya. Sisi kazi za kufanya zipo. Yaani hiyo operation tunayofanya mpaka sauti zinakwama hizi haikwami kwa sababu tumekuja hapa kufanya operation. Tunafanya operation Tanzania nzima. Wengine wanaelewa. Hapa tunataka uhuru wa awamu ya pili. Afrika Kusini ilipata uhuru wa 1910. Lakini mwaka 93 Afrika Kusini waliamua kwamba serikali ya wakoloni, serikali ya kikabaila bado ipo inatunyonya sana serikali ya CCM. Sasa hizi ukinunua vocha kodi, ukilipa umeme kodi, ukinunua maji kodi, umelima mchicha kodi, umetembea kwenye kununua sijui mboga mboga kodi. Huo ni unyonyaji. Tunahitaji uhuru wa wananchi awamu ya pili. Kodi tu ya jengo, una nyumba ya nyasi, umeingiza umeme, wanakata 1500. Tena hiyo wanakata, hamjajadiliana na mtu popote pale, wanakata wenyewe. Una buku jero tarehe 1, umeme ununuliki. Tunapaswa kuwakataa wana CCM na serikali yao kwa sababu hawa ni wakoloni, wakoloni weusi. Tunapaswa kuwakataa hawa wakoloni weusi au wakupe wanayenyonya bila kutosheka. Shida kwenye nchi yetu nafikiri ni wapangaji. Haya mama, leo unataka kununua umeme 2000, 1500, mwanzoni mwa mwezi hamna umeme, unalala giza. Kipato chenu ni kidogo, kodi zimekuwa nyingi, hazibebeki, mzigo umekuwa mzito, bado mnasema CCM ndio baba ndio mama, alafu mnawasaidi mpaka baba zenu na mama zenu. Mimi kwangu mimi CCM sio baba sio mama. Hata Chadema wakiwa waizi na wasema hadharani kwamba mnakwenda hapana. Twende kuishi kwa uwazi, tuikatae CCM kwa umoja wetu, nchi itabadilika. Lakini hata wanaigalako haya matope hamtayaona tena. Hata kipande cha lami basi mtanusa, kwa sababu naamini wanaigalako kama mmeishi huku tu, ukiuliza lami ni nini, kwanza kazani lami ni masizi. Kisa nini? Hata kipande kalami akapo. Wasi kazani lami wanachanganya mkaa. Kuondoa kabisa hawa takataka CCM hao. Watoto watajua lami ni nini. Umeme bei chini, kwa sababu umeme bei iko juu, lakini umeme wenyewe haupo, unatafuta kwa tochi. Mwenda zake pamoja na ubabe wake wote waliokata umeme wakasema maji hayatoshi, akaamua tu awaambie watu wa TANESCO, akojoleeni linjae bwawa, umeme uendelee kuwepo. Umeme haukukatika na bwawa ni yale yale. Kwa hao Ili watuuzie masola kwenye maduka yao, kitu ambacho hakikubaliki. Kama ni huduma ya umeme, tumeamua kuleta huduma ya umeme ipatikane masaa 24. Nchi za wenzetu umeme kukatika kwa sekunde, watu wanaenda jela na serikali inalipa fidia. Lakini Tanzania unakatika tu saizi kiangazi. Saizi kiangazi. Unajua kwamba kwa nini nyie vijijini hamletewi maendeleo? Igalako hamjaletea maendeleo. Mnajua kwa nini? Hamjui sababu eh? Akina baba nawakumbusha, ukimpa mke wako 5,000 huja muonga. Hawala unampelekea 20,000, si ndio? Mke hawala anakuwa soft soft kuliko mkeo nyumbani, japo sio tabia nzuri. Kule kwenye majiji Arusha, Mbeya, Iringa, Tunduma, yale majimbo ni ya upinzani. CCM wanajua asipata maendeleo, CCM wataendelea kuwakataa milele na milele. Kwa sisi Chadema tunaletewa rushwa. Tafsiri yake ni kwamba hivi, hawala hapewi matumizi, mke haongwi. Kwa hiyo mkiendelea kuchagua CCM, tafsiri yake mtaendelea kupita kwenye matope, mtaendelea kuona shule mbaya, huduma zitakuwa mbovu. Jaribuni kuchagua suti kuanzia mwenyekiti wa kijiji mpaka rais Chadema, muone kama maendeleo hayajafa. Hata kula kama zisipotosha, akapata diwani na wenye viti. Hapa mtaro unajengwa kwa sababu tayari panakuwa na ushindani. Hawala mke haongwi. Ndio hiyo, hawala hana talaka. Kwa sisi Chadema hatuna talaka. Miaka 5 tumekaa pembeni, mnaoteseka ni nyinyi wananchi. Na kibaya zaidi, mpaka viti maalum wanateseka. Hawa tumekuja natupa vimemo, tusemeni na hili, tusemeni na hili. Haya, cha ajabu mnagombania hela za wananchi. Viti maalum. Viti maalum kwa maana nasema wale wenye viti waliopita bila kupingwa. Hao ndio viti maalum. Magawanda peoples. Peoples. Lakini cha tatu cha mwisho, kabla sijakabidhi maiki kwa wenzangu hawa, nawakumbusha tu wana CCM mlipo na wananchi mlipo, imefika hatua serikali ya CCM imeleta dharau. Kivipi? Imeleta dharau kwa maana hii hapa, yaani waziri mkuu analipa kinua mgongo, wamepitisha mke wake naye analipa kinua mgongo. Kwa Mama Samia anaomaliza miaka 5 analipa kinua mgongo, na mume wake naye analipa kinua mgongo. Sasa kama mnaona hiyo ni sawa sawa, muendelee kuipenda CCM. Mimi kazi yangu ni moja tu, nawafanyia wa CCM operation bila ganzi. Hasa maamuzi ya kinachotakiwa kufanyika ni ya kwenu nyie hapa. Magawanda peoples.